Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Vivian, natokea Sakina.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa nina kesi mbili mahakamani.
Kesi mbili.
Ndio.
Nini kimetokea?
Jumamosi iliyopita tulikuja kwa Prophet.
Mm?
Nilikuwa mimi na mume wangu.
Mm-hmm.
Tukaja na karatasi zetu za mahakama.
Ndio.
Prophet akatuambiaje kabla tujamwambia chochote, akasema hizi karatasi hiki kitu kimekwisha.
Kitu
Kimekwisha.
kimekwisha.
Ndio.
Yaani kesi iko mahakamani na nguruma, hiki kitu kimekwisha. Inawezekana? Ah? Hey, Mungu tusaidie. Aha, twende mama.
Akatuambia tuende tukatoe kopi, tumwachie kopi hizo za mahakama mbili.
Aha.
Tukaacha hizo kopi, moja nilikuwa nimedhulumiwa gari na nyingine nimedhulumiwa kiwanja.
Ah. Ah. Ndio.
Kiwanja ninachoishi alitokea mheshimiwa mmoja akasema sehemu ya kiwanja changu ilikuwa ni sehemu yake.
Ah. Mheshimiwa.
Ndio.
Na ibaki tu iwe mheshimiwa.
Na akasema yana mamlaka sana na mahakama, kwa hiyo hatutaweza kushinda.
Aha.
Lakini kwa uwezo wa Mungu tulipokutana na prophet akasema wiki hii mtapata majibu.
Ah.
Ijumaa tulienda mahakamani tukawa tumeshinda hicho kiwanja.
Ah. Umeshinda.
Glory.
Hakuna cha mheshimiwa.
There is no honorable right is right.
Haki ni haki tu. Wa kuheshimiwa na kupigiwa saluti anaitwa Yesu.
The one to be give a good clap to Jesus.
Kwa Yesu makofi mazuri. Hey! Uheshimiwa bila Yesu haiendi. Mshangilie Bwana Yesu. Aha.
Kwa hiyo mahakama ikatuambia hicho kiwanja ni cha kwenu na huyu anaonyesha tu kama anataka kuwadhulumu kiwanja chenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa hana hatia aina yote ya kuchukua kiwanja chenu.
Wow. Imekwisha. Mpe Yesu makofi. Piga magoti mshukuru Mungu.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, najua hata hicho cha hilo la gari najua tutakabidhiwa gari letu soon.
Ah, gari mtapewa. Kwani si nimesema imekwisha? Au wanataka nini? Mshangilie Yesu kwa makofi ya kutosha.